Shoprite.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ya leo, lakini niwashukuru sana familia ya mzee wetu Zelote Steven Zelote ambaye alikuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Kama mnavyojua, tumempokea akitokea Dar es Salaam, na sasa kwa taratibu zingine za kuelekea mazishi Jumatatu, na tumeambiwa na familia kwamba taratibu za mazishi zitaanza takribani kwenye saa 4 saa 5. Nirudie tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa aliyotupa ya maisha ya mzee Zelote, kwa sababu amekuwa mtumishi wa umma katika jeshi la polisi, alifanya utumishi wa kutukuka, alikuwa mfano wa kuigwa, lakini vile vile amekuwa mkuu wa wilaya ya Musoma, amekuwa mkuu wa mkoa wa Katavi, amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ni mtu ambaye alikuwa na hekima nyingi, mtu ambaye kauli zake zilikuwa thabiti na hekima nyingi na utulivu wa kutosha, wote tunamfahamu. Hakuwa mtu wa kukurupuka. Kwa sisi kwetu wengine, pamoja na kuwa kiongozi wetu, lakini alikuwa mwalimu na tumejifunza mengi sana. Yote haya tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alipenda tuwe naye kwa kipindi hicho, na sasa amependa arudi kwake. Sisi tunamwombea kila laheri na amlaze mahali pema peponi.
Tumempoteza mlezi, tumempoteza baba, tumempoteza kiongozi mahiri na nguli katika mkoa wetu wa Arusha. Tunaweza kusema uongozi wake wa kipindi cha miaka miwili cha awamu mbili ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kweli ulikuwa ni mwanga ndani ya mkoa wetu, na ameufungua na kuridhisha umma wa Tanzania kwamba Arusha ni hub of happiness. Kwa mzee Zelote, sisi Chama cha Mapinduzi tumepoteza kitabu cha kujifunza kila siku, tumepoteza darasa huru, tumempoteza nguli wa masuala ya uongozi na siasa, mtu smart sana. Msiba huu kwetu sisi Chama cha Mapinduzi ni pigo kubwa, ni pigo kubwa sana. Lakini pia tunawashukuru Watanzania na wana CCM kwa ujumla kwa mapokezi ya heshima waliompa Comrade Zelote, na anastahili, na nadhani kwa umma mliouona mmeona ni mtu ambaye alikuwa ana haiba ya kuunganisha watu kwa kauli zake, matendo yake, mienendo yake. Alikuwa akiongea ilikuwa inalenga kuweka watu pamoja, kuwatuliza watu katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo hata viunga vingine vya nchi yetu ambavyo amewahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali, kauli zake na matendo yake yalikuwa ni kuleta umoja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maisha ya Comrade Zelote katika mkoa wetu. Tumempoteza kiongozi makini sana katika mkoa wetu. Tulikuwa tunawaona, tunamuona kama Sokoine, tunamuona kama Lowassa. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi na tumepata pigo kubwa sana katika jamii ya Wanaarusha mkoa wote. Kwa hiyo kikubwa pia nawashukuru sana waandishi wa habari kwa namna mlivyoendelea kuungana na Chama cha Mapinduzi katika kipindi hichi kigumu, na niwahabarishe umma wa wanachama Na wananchi wa mkoa wa Arusha na viunga vya jirani kwamba tutaulaza mwili wa Comrade Zelote Steven Zelote siku ya Jumatatu tarehe 30 kuanzia saa 3 tuanze kumiminika. Tutauagia mwili wake pale nyumbani na tutampumzisha maeneo ya nyumbani, kata ya Olorieni, wilaya ya Arumeru, kijiji cha Olosiva. Mimi nawashukuru sana na tuendelee kushikana katika kipindi hichi chote ambacho ni kigumu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ni kigumu ndani ya jamii ya Wanaarusha.
Mwenezi kidogo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.